Bwana amenipa somo litakalokubariki sana. Basi mojawapo wa siku mumebarikiwa, leo pia Bwana ameamua kuwabariki. Haleluya. Sema amen. Sema amen nzuri. Kukabidhi siku yako kwa Bwana. Kuikabidhi siku yako kwa Bwana. Leo hilo ndio somo letu kabisa. Na ikiwa mimi mwenyewe nimebarikiwa kiasi hicho, ninaamini hata wewe unaenda kubarikiwa na hili somo.
Amen.
Katika Zaburi 37 kifungu cha 5 na cha 7, pale ndio tunaenda kuanza somo letu la kujikabidhi siku yetu kwa Bwana. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usikamsirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Haleluya. Umkabidhi Bwana njia yako. Na wakati unamkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini. Haumkabidhi Bwana alafu ukakaa kimya, lakini unamkabidhi Bwana alafu unamtumainia. Na mimi nafurahia sana kifungu cha 7 kinasema ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje nani? Kwa saburi. Haleluya. Ni maneno mawili madogo sana, lakini yana uzito. Kwanza, umkabidhi Bwana, na pili, ukae kimya ukimngoja Bwana atakujibu nini. Wakati mwingi tunapomkabidhi Bwana, hata kabla Bwana hajajibu, tumeondoka mbele zake, tumeenda. Wale ambao wanawasilisha kilio chao, maombi yao, wanapomkabidhi Bwana, pia wanangojea Bwana ili Mungu awajibu kulingana na vile wamemkabidhi. Kukaa kimya mbele za Bwana kuna umuhimu mkubwa sana. Unafanya mlango mkubwa wa kimungu ambao kwao wanaopitia katika mwenendo wao wa kila siku huwa wanakaa pamoja na Bwana. Unapomkabidhi njia zako, mwenendo yako ya kila siku, ninazungumza maisha ya kila siku, daily life, walking with Jesus, kutembea na Yesu kila siku maishani mwako, kwa kumkabidhi Mungu mambo yale ambayo hatuna uwezo nayo, mambo ambayo yanatushinda, mambo ambayo unaangalia unasema haya yako juu ya uwezo wangu, siyawezi. Bwana, ninakukabidhi. Maana pale sisi tunafikia mwisho, hapo ndio Mungu anaanzia. Haleluya. Sema amen. Sema amen nzuri. Mahali sisi tunaona tumeshindwa, hatuna namna, hatuna njia nyingine, Bwana anaanzia pale. Na kukaa katika ufahamu na ukae na uhakika kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Warumi mlango wa 8 na kifungu cha 28. Mungu hufanya kazi pamoja Na wale wampendao katika kuwapatia mema siku zote. Kunatuletea mpangilio wa kimungu wa kila siku tunapomkabidhi mambo yetu. Pili, hatumpi Mungu amri kwa kupiga kelele. Usiende tu, hata wale ambao wanaenda mbele za wakuu hawaendi na kupiga kelele, wanaenda na kumrairai na kumbembeleza na kumwambia haja ya mioyo yao, alafu wanangojea wapewe majibu. Njoo mbele za Bwana kila siku na useme, Yesu, ninataka niseme nawe kuhusu siku ya leo. Unapoanza maombi yako, mkaribishe, mwambie Yesu, leo Bwana nataka niseme nawe kuhusu siku hii ya leo. Na unapofanya hivyo, uanze kumweleza na kumuhusisha katika maelezo hatua kwa hatua juu ya watu. Mweleze juu ya watu, ukianza na watu wako wa nyumbani, ukianza na watu wako wa ukoo, wale ambao unawajua, alafu tembea nje, wale watu ambao unajua wana shida mbalimbali, hata wale ambao hujui, wakumbuke mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninajua kuna watu wako mahospitalini hivi leo, ninawakumbuka mbele yao, wadunge sindano isiyoonekana kwa macho ya nje, wakapokea uponyaji, wakapokea uponyaji katika njia ya muujiza. Muhusishe Mungu hata wale ambao wako nyumbani, mwambie Bwana, najua kuna watu ambao wako manyumbani mahali mahali, wengine wameshindwa na nauli za kwenda hospitalini na wengine wameshindwa na malipo ya hospitalini. Ninawakumbuka mbele zao, wafanyie muujiza, wakapokee haja ya mioyo yao na uponyaji wa miili yao. Muhusishe Bwana mambo ya watu wengine, na hata muhusishe Bwana na mambo ya mahali mahali. Kama kwa wakati huu ukisikiza sana vyombo vya habari, angalia, sisi tuko hapa tunaomba Mungu alete mvua, lakini wakati huu kuna mvua inaharibu mahali kwingi, kuna mafuriko, mafuriko imefurika na hata vyakula haviwezi kupita kwenda mjini kwa sababu barabara zote zimeharibika. Muhusishe Bwana, mwambie Bwana wapatie mvua ya amani, mvua ya chakula. Muhusishe mahali mahali. Ukijua hapo mahali umesikia labda kumetangazwa kwa redio au umesoma kwa gazeti, muhusishe Bwana. Matukio yote muhusishe Bwana, maamuzi yote muhusishe Bwana, na yale mengine yote ambayo hata mimi sijataja, wewe unajua mahitaji ya watu. Muhusishe Bwana, mwambie Bwana, husika, husika na hili, watoto wamekosa karo, husika Bwana. Haleluya. Ndoa ambazo zinayumbayumba, mwambie Bwana husika. Kwanza wakati huu pepo wa kuvuruga nyumba za watu ni kama ameachiliwa. Ukipita pande hii kilio ni hiyo hiyo, ukipita huku kilio ni hiyo hiyo. Oh, mama maji hataki kuniona, oh, sijui namna gani, nimeambiwa niende kwetu na hakuna sababu. Ukiambiwa uende kwenu na hakuna sababu, ujue sababu iko ni hakutaka kuambiwi, alitumia shortcut. Lakini sisi waombaji na watu tunaomjua Mungu, tutakapompelekea Bwana haya matatizo, Bwana atashughulika naye. Haleluya. Mungu anajua. Hata wale watoto ambao wanasumbua, peleka mbele za Bwana, mwambie Bwana, unajua wewe unaweza kutengeneza, na Mungu atatengeneza. Kuna watu ambao hata kuna waume ambao wanasumbua wake, muhusishe Bwana, na kuna wake ambao wanasumbua waume. Msione kama ni waume siku hizi si kama zamani. Zamani wanaume ndio walikuwa wanasumbua wanawake peke yao, lakini siku hizi ambazo tunaishi ndani yake, kizazi hiki ambacho kinaitwa kizazi cha digital, kuna wanawake ambao wanasumbua wanaume sana. Mwanaume alete chakula tena arudi alale njaa. Huyu mama hajali, ulileta upikiwe na nani? Apike mwenyewe. Anamwambia Hata na wewe una mikono, unaweza kuingia jikoni uwashe moto na ufanye nini? Wakumbuke mbele za Bwana. Na Mungu unapofanya hivyo anakushughulikia hata na wewe.
Kweli.
Mtu mwenye haki ambaye anajaribu kuishi maisha kulingana na agano la Bwana, anajaribu kuishi maisha ya uadilifu, anaweza akavurugwa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anayejua kwamba anaishi maisha ya uadilifu, ni Mungu ndiye anajua.
Kweli.
Wakati unaishi maisha ya uadilifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumtegemea Bwana, watu wengi huona kana kwamba unajifanya, lakini Mungu anajua. Na kwa sababu hiyo, wakati mwingine unaweza kukuta huyu mtu wa Mungu ambaye anaishi maisha mazuri, maisha mema, maisha ya uadilifu, anavurugika. Si mmewahi kuona waokovu ambao tunawatarajia ni waokovu ambao wamejazwa na Roho, na unamwona amechanganyikiwa kabisa mpaka unashindwa mtu wa Mungu amekuwa na nini? Shida iko wapi? Amevurugika. Lakini ukweli ni kwamba amevurugwa. Maisha yake ya uadilifu hakuna mtu anayejua ila ni Mungu. Unapoishi vyema, Mungu ndiye anakujua.
Haleluya.
Hawa watu wengine unajua anasema nini? Anajifanya. Wanapoambiwa yule mama ameenda kanisani, leo ujifanya hivi hivi tu nakwenda kanisani ili kuficha maovu yake. Siku hizi wanasema kwanza wale watu ambao ni waovu ndio sana sana wanaenda kanisani ili kuficha maovu yao. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anajua, naye anaweza pia kutenda jambo ile ambayo itashutua watu, kwa sababu Mungu anajua na anajua matendo yako. Atasababisha na kufunulia mtu mwingine, atakuja atakusaidia. Mungu atakutumia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kanisa kama hili letu, kukiwa kuna kitu, hata ni ajabu mtu wa kanisani asipewe, lakini akapewa mtu mwingine kutoka mbali, na anapotutembelea anatufunulia, anatuambia nimetumwa na Bwana kwenu, na Bwana wa majeshi anasema hivi.
Amen.
Maana miongoni mwetu mtu akisimama, tutaanza kumdhania vile tunamdhania, tutaanza kumsema vile ambavyo tunamsema. Kwa hivyo Mungu hutumia njia tofauti. Ndio mara nyingi Mungu hata hutuma akazungumza kupitia kwa punda. Mungu hutuma hata kunguru ikalisha watu. Mungu anatumia njia nyingi sana kuzungumza na kanisa na kuzungumza na watu wake.
Yes.
Hata wakati mwingi Mungu akiona kwamba amempatia mtumishi wake kama mimi neno la baraka na watu hawajabarikiwa, anatuma mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yule mtu akija hata nena kama mchungaji, yeye atanena kwa njia ya unyepesi na urahisi sana, na watu wa Mungu wanafanya nini? Wanapokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona labda mchungaji ameomba kwa ajili ya uponyaji na hakuna mtu ameponywa kanisani, atatuma kijana mdogo tu. Na huyo kijana akija kanisani hata hatazungumza mambo mengi, na watu wa Mungu wanafanya nini?
Anakuomba.
Wanaponywa.
Asante.
Lakini asili ya ile imetoka pale pale. Mungu anabadilisha kulingana na mahitaji ya watu wake vile anavyoona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hatatuacha, yuko pamoja nasi. Onyesha uhitaji wako kama mtoto mdogo unapoenda mbele za Bwana. Hii ni katika Mithali, tutasoma mlango wa 3. Mithali mlango wa 3, wacha nisome kile kifungu cha 5 mpaka kifungu cha 7. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Unapoweka tumaini lako kwa Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ai, naipenda hiyo.
Hallelujah.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepusha na uovu. Haleluya! Sema amen. Sema amen nzuri. Mtegemee Bwana, wala usizitegemee akili zako kwa jambo lolote unalolitenda. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Usifikirie kwamba labda ni kwa ajili ya nguvu zako za mwili au ni kwa ajili ya kisomo au ni kwa ajili ya maarifa ulio nayo. Kuna wangapi ambao wako na hiyo maarifa, lakini tena hawajafanikiwa kama wewe. Na umshukuru Mungu kwa kile ambacho uko nacho.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen nzuri. Hai, nakwambia hiyo inanibariki. Hata kama wewe hubarikiwi, mimi ninabarikiwa. Kwamba usizitegemee akili zako wewe mwenyewe, umkabidhi Bwana njia zako, naye Bwana atanyosha mapito yako. Wewe utakuwa unapita tu. Katika Zaburi 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, fimbo yako inanilinda vyema. Haleluya! Unajua usiku wakati umelala kwa nyumba yako, ni wangapi wanapita nje? Ni wangapi wanachora mistari laini hii, akivuka tu azimie. Na asubuhi unaamka kwa sababu umetanguliza siku yako ukiwa unapofungua macho unatanguliza siku yako mbele za Bwana, unamwambia Bwana, siku hii naikabidhi mikononi mwako. Mungu, ninapoamka katika hiki kitanda, ukalinde hatua za miguu yangu na ukaangalie macho yangu yasitazame vibaya na mdomo wangu usinene hila. Haleluya! Alafu unatoka. Unapotoka ile mstari alichora pale nje, unaikanyaga katika jina la Bwana, unapita, unaenda dukani, unakutana naye, akikuangalia anashutuka. By the way, ukikutana na mtu uone anashutuka, usione ajabu, maana hujui mipango aliyokuwa nayo juu yako. Unajua sisi wakati mwingine tukiona watu wanashutuka, sisi huanza kujilaumu sisi wenyewe. Hai, lasi tena. Hapana, sio kwamba lasi tena. Wamefika, wamepigwa na bumbuazi walipokuona na walijua vile walifanya kwamba akipita mstari huu ataanguka mlangoni, na sasa wanakuona unatokezea, wanashtuka. Unajua lazima washtuke, lakini sisi kama wanadamu tunaanza kufikiria hawa walikuwa wananisengenya, walikuwa wananena vibaya. Lakini ni vizuri uwe na ufahamu kwamba Mungu amekupitisha katika mapito ya siri ambayo hukuyatambua na amelinda miguu yako. Na wanapokuona hivi wanashutuka, kwa sababu walikuja kwa nia moja, Mungu anawasambaratisha kwa njia saba. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, na unajua watasema nini? Kama kuna wachawi, basi huyu ni mmoja wao. Haleluya! Manake uchawi wako umeshinda ule wao. Wewe uchawi wako umekuwa juu, uchawi wao umekuwa chini, hawawezi wakakufikia, wanabaki na bumbuazi. Watafanya nini? Ni vyema ukifahamu jinsi ya kumtegemea Mungu kama vile mtoto mdogo anavyomtegemea mzazi baba. Mtoto anamtegemea sana wazazi wake. Omba muongozo maalum kutoka kwa Bwana. Zaburi 25:5 na 6. Omba mwongozo maalum kutoka kwa Bwana. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye Mungu wa wokovu wetu, nasi tunamngojea kwa saburi, tukijua tunaye Baba anayejua haja ya mioyo yetu, tunayemtegemea, tunayempelekea mahitaji yetu. Hata kukitokea jambo lingine katikati, unamwambia Baba, wewe upo. Wataita huwa wanasema mtoto aliye na baba haogopi wazungu, yaani haogopi wageni, maana anajua baba yuko atadili na wao. Na sisi lazima tujue tuna baba ambaye anadili na mahitaji yetu.
Yes.
Hata kukija mambo ambayo yanaonekana kuwa magumu machoni petu, tunaye baba ambaye anadili naye. Unapoanza siku kwa kurekebisha juu ya siku yako, mwambie Bwana, kwa siku hii ya leo ninakuangalia wewe. Wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye tumaini langu. Nionyeshe njia zako, nifundishe mapito yako. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Zaburi 19 kifungu cha 14. Tii mwelekeo wa Bwana. Katika Mathayo mlango wa 6, lazima uwe na kutii wakati Bwana sasa amekupa mwelekeo. Umemuomba na amekupa mwelekeo, ni juu yako sasa kutii ule mwelekeo. Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 kifungu ni cha 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Hiyo ni swali. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo maua ya Mungu. Maua, mnajua vile ambavyo huwa yanavikwa, na unaua maua, mnajua maua ambavyo vile huwa yanachanua. Na hata watu wengi wetu tukitaka kufanya jambo lazima tutafute maua. Hata tukitaka kuzika maiti tunatafuta na maua pia, tumzike naye, tuweke maua kaburini. Maua huwa yanavikwa vizuri sana, hata hakuna mfalme amewahi kuvikwa akarembeka kama maua. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke, haleluya, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku maovu yake. Hapo kuna majibu ya kutosha. Hata mimi sina jambo ninaweza kueleza juu ya hayo majibu, kwa sababu Mungu ameweka bayana wazi jinsi anavyotushughulikia sisi, vile Mungu anatutendea, anatuangalia, Mungu anatushughulikia. Mpendwa, nataka nikuhakikishie siku ya leo, Mungu Anakushughulikia. Haleluya! Hata japokuwa unafanya bidii kukimbia huku na kule na kutembea na kutafuta na kuona kwamba unakaa vile unavyokaa, lakini nakupa matumaini mchana wa leo, Mungu anakushughulikia. Haleluya! Ukae ukijua Mungu anakushughulikia, anajua mahitaji yako, anajua unatafuta kazi, anajua unatafuta mwenzi. Hata kama unatafuta mwenzako haujaolewa na unatafuta mwenzako wa kukuoa, usisumbuke. Hata kama hutoki kwenu, Mungu ataleta mtu. Tena ataleta mtu hata kutoka mbali. Utaona tu akiingia, wanajua kwa ile nyumba kuna mtoto mwingine huwa hatokitoki sana. Kwa hivyo hakuna haja ya kujisumbua ati kila siku ukitoka kanisani ukirudi nyumbani ukishakunywa uji ati unataka kutembea tembea town, angalau utaonekana na mtu. Wale watakuona ni manamba, lakini yule atakayekuja nyumbani ameletwa na Bwana. Usisumbuke, usisumbuke, Mungu anajua, Mungu anajua. Na hata kama hujapata na watu wameanza kuzungumza maneno mengi mengi, kawaida ya watu huzungumza. Mdomo hakuna siku unalala njaa, macho hakuna siku yanalala njaa, masikio hakuna siku yanalala njaa. Kawaida ya watu lazima wazungumze, useme usiseme, watakuzungumza tu. Wewe unapita kwa upole, watasema jinsi unaringa. Mnamuona jinsi akipita hapa anaringa, hata hasalimii vizuri vizuri. Watu wanakuona kwa njia tofauti, wewe unajiona kwa njia tofauti, watu wanakuona kwa njia nyingine. Haleluya! Lakini ukae ukijua Mungu anakushughulikia, anashughulikia maisha yako, anakujua, anajua utokapo, anajua uendapo, anajua mwanzo wako, anajua mwisho. Kama vile alimshughulikia Yusufu akapata sifa na nyakati za mwisho katika uzee wake, Yusufu akapata kibali. Hata wale ambao aliwaambia kwamba nyinyi mtakuja kuniinamia hawakujua, lakini Mungu akaangusha njaa katika nchi ya Misri ili watoke wakaende wakanunue vyakula, na wanapompata wanapata mfalme, wakifikiria wamepata mfalme wa kigeni, kumbe ni ndugu yao. Wakamwinamia mpaka lazima litimie lile neno. Haleluya! Lazima Mungu atatimiza ahadi aliyokuwekea, anasema Mungu atatimiza. Hata kama ndoa yako inayumbayumba, mwishowe itabaki kuwa historia, na utakuwa unaambia watu, unajua, wakati niliolewa nikiwa bado niko kijana, karibu nifukuzwe. Au hata utakuwa unawaambia kuna siku nilifukuzwa kabisa, nikafungishwa virago, nikarudishwa kwetu, lakini Mungu akanirudisha na leo niko hapa, ninaweza nikaringa na mji wangu. Hautapata jambo la kuambia wajukuu kama haujajipitia. So what is happening today is just an experience. Hallelujah. Chukua kwa furaha na kwa amani kwamba ni historia yako inajengwa, ili wakati ule utakuwa uzeeni uwe na kitu cha kuambia watu. You know what we call experience? Experience ni yale mambo umepitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza siku yako, anza na Bwana. Mwambie Bwana, ninaanza na wewe. Na wakati mwingine hatupati maana hatuombi. Andika hizi vifungu kwa ajili ya muda, utaenda kusoma nyumbani. Luka 11:9. Alafu na hiyo hiyo Mathayo 9 na 6:9 na 11. Hii yote inazungumza mambo ya maombi. Ukienda nyumbani at your own free time, I'm adding your homework up. Nenda ukaifanye polepole, Bwana akuonekanie. Wanasema kwamba hatupati maana hatuombi. You have to ask. Kama unataka kitu chochote, sio kwamba Mungu hajui, Mungu anajua, but you have to remind him. Lazima umwambie Bwana, Unajua nilikuomba kwa ajili ya hili na halijatimia bado. Bwana, ninakukumbusha usije ukasahau nani ye. Hata watoto si wanatukumbusha. Anakwambia kitu kwa nyumba, tena ukitoka nje ukiingia kwa gari anakimbia kwa dirisha, anakukumbusha. Nakukumbusha ukienda usisahau. Amwambia ulikuwa umesema nini? Hai, babu nawe kachocolate bwana. Oh, nani? Na ukienda unakuwa mwaminifu, unakumbuka, unambebea. Haya yote yanahusu mahitaji yetu na maombi yetu ya kila siku. Tunapopeleka kwa Bwana tunapokea. Wacha nimalize na kitabu cha Warumi mlango ule wa 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu zake, mwa ndugu wa wengi. Na ndio maana huwa tunasema Jesus Christ the Son of God is our elder brother. Kama umesikia tukisema, basi andiko ni hili linalo support, uende nalo. Na kama kwa Biblia yako kuna mahali unawekaga ile laini, basi I can authorize you, you underline these words. Zitakusaidia, maana wakati mwingine tunaposema hivyo watu wanashindwa. Kwa nini Yesu anakuwa mmoja wa ndugu zetu? Maombi yetu yote, barua zetu zote tunazoziandika kwa Mungu, tunamaliza na signature ya nani? Ya Yesu.